Karibu sana mheshimiwa na hongera sana. Karibuni na wengine wote ambao mmeambatana na mheshimiwa, tuko pamoja sana. Katibu organization, nafurahi tena kukuona uko hapa na nasema naahidi tena kwamba tutaendelea kupigana, kupambana gurudumu letu la wazazi, miradi yetu, wanachama wetu, ili tusonge mbele kama ambavyo tumetarajia na tunapotegemea. Asanteni sana. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Hii ni ziara ya mbunge wa Chama cha Mapinduzi wa viti maalumu kupitia jumuiya ya wazazi. Huyu ni miongoni mwa wajumbe ni wabunge wa jumuiya ya wazazi na wabunge wawili, lakini kimsingi tayari alishaapishwa, lakini katika kuanza kutimiza majukumu yake akasema nitaanza walau kufanya tukio moja moja wakati unaelekea na mikoa mingine kabla hajaanza kufanya kazi rasmi. Jumuiya ya wazazi ni moja ya jumuiya tatu za Chama cha Mapinduzi na ina malengo mahususi. Kuna swala la malezi, elimu, afya na mazingira. Kwa unapozungumzia hoja ya vituo vya watoto yatima, manake jumuiya ya wazazi ipo. Na unapozungumzia jumuiya ya wazazi kwa maana ya vituo vya watoto yatima, maana tayari ushaingiza malezi. Lakini pamoja na kuwalea hawa watoto wanatakiwa kwenda shule, unazungumzia elimu. Lakini ili waende shule manake wanatakiwa wawe na afya njema, unazungumzia masuala ya afya. Kwa sisi kama jumuiya ni wajibu wetu kufanya jambo kila linalowezekana kuhakikisha yale malengo yetu tunafanyaje, tunayatimiza.
Mimi ninachokuomba na kukuongezea kutokana na risala ambao watoto hapa wamesoma mbele yako. Wewe ni mheshimiwa mbunge, wewe ni mama, watoto walioko mbele yako ni wanao, na wewe ni mbunge wa viti maalum, huna jimbo. Lakini nikuombe mama, kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa niaba ya watoto hawa, basi jimbo lako liwe hapa, ndio liwe jimbo lako.
Amina.
Mibuluma Foundation tuna mafanikio yafuatayo tuliyopata tangu tunaanza mwaka 2006 mpaka sasa kwa kuweza kuwasaidia watoto kufikia malengo yao. Tumeweza kupata mtoto mmoja wa kiume kuhitimu diploma ya ugavi na ununuzi katika chuo cha Mwalimu Nyerere Memorial Academy. Pia kufanikiwa kumpeleka mtoto mmoja wa kike kwenda chuo kikuu cha Tumaini University, pamoja na kuweza kupeleka watoto wa kiume wanne katika vyuo vya ufundi na wengine wamehitimu watatu na mmoja bado anaendelea.
Mama yetu hapa, Mama Kyando, ambaye amechukua jukumu kubwa, kwanza ni la kimungu, ni la baraka kwa kusaidia kulea hao watoto. Ni moyo wa upendo na wa ushujaa, na sisi kama jumuiya ya wazazi, watoto malezi yao kuyaangalia ni jukumu letu kama jumuiya ya wazazi. Sasa na sisi kama jumuiya lazima tushirikiane na watu kama hawa ambao wana upendo, wanaangalia watoto, kwa sababu hawa watoto hawakuomba wasiwe na wazazi. Kwa hiyo lazima tuishi nao kwa upendo na tuwasaidie hawa watu ambao wanajitoa kuwasaidia hawa watoto ili hawa wasione wako peke yao. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi tuko nyuma yenu kuendelea kusaidiana panapobidi, lakini sisi tunakuombea sana. Ni moyo wa uzalendo na ni moyo wa shujaa kabisa kabisa. Na watoto Mungu awabariki, muwe wasikivu, sisi tunawapenda, tunawaombea, msome sana. Hapa tuna marais wajao, tuna viongozi wajao. Wangekuwa kule mtaani wangekumbana na mambo mengi na changamoto nyingi, lakini umeokoa kizazi hiki. Mungu akubariki sana.
Ndugu zetu, twapenda kushukuru kwenu kwa huo utu mliouonesha kwetu. Tunajua mlikuwa na muda wenu kutambua nini kili mbele yenu. Kumbuka hata na Mungu anatambua, kikubwa si lazima, si lazima kijae dunia.
Kwa hiki mlicholeta humu, hakika kwetu kitadumu.